Nyota wa muziki nchini Tanzania ambaye kwa sasa anatamba na project zake mbili ambazo ameziachilia siku ya jana. Project ya kwanza inaitwa Tile na ya pili inaitwa Asali, ambapo zote kwenye platform ya YouTube. Project ya Tile ina zaidi ya watazamaji wasikilizaji 197,000, huku project ya Asali lyrics video ikiwa na zaidi ya watazamaji 164,000. ALI KIBA ametujuza kwamba miongoni mwa ngoma mbili ambazo ameziachilia jana, wimbo wa Tile ni wimbo ambao uliandaliwa kwa asilimia nyingi na mwanamuziki ambaye alikuwa akifanya kazi katika record label yake ni Kings Music Record, lakini kwa sasa hivi anafanya kazi ndani ya Konde Music Worldwide chini ya Harmonize. Msanii huyo ni Official CHEED. ALI KIBA anasema kwamba yeye amechangia kwa asilimia 30 tu mpaka kukamilika kwa wimbo huo, huku CHEED akichukua asilimia 70 nzima kwa kukamilika kwa wimbo huo. ALI KIBA ametusanua hivyo kwenye interview na Clouds FM ambapo alikuwa katika promotion yake ya ngoma zake mbili ambazo kaziachilia siku ya jana, ambapo aliposti video clip akiwa na wimbo wa Tile, then akasindikizia na caption inayosomeka kama ifuatavyo: Najua watu hawawezi kuamini kama huu wimbo wa Tile umetengenezwa na ALI KIBA kwa asilimia 30 tu na Official CHEED kwa asilimia 70 miaka mitatu iliyopita. Je, unaukubali? Kwenye caption ALI KIBA anatujuza kwamba wimbo huo ulikuwa ni wimbo ambao umetengenezeka kwa takriban miaka mitatu iliyopita, kipindi ambacho alikuwa bado still anafanya kazi na CHEED ndani ya Kings Music Records. Neno moja nzuri kwa CHEED kwa uwezo wa kuweza kuandaa wimbo huo kwa asilimia 70. Tuandike hapo kwenye uwanja wa comment. Of course, hii ni Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.